Wanaokabiliwa na tabia ya kuyachafua mazingira ikiwemo kukojoa vichochoroni walijikuta pabaya Ijumaa usiku baada ya baadhi ya maafisa wa kaunti ya Nairobi kuanzisha msako dhidi ya wanaochafua mazingira katikati mwa jiji la Nairobi.
Ukikojoa kila mahali, town itakuwa aje?
Ijumaa usiku iligeuka kuwa usiku mrefu kwa baadhi ya wenye hulka ya kujisaidia kwenye vichochoro na kuta katikati mwa jiji la Nairobi.
Sisi tuko na makosa kukushika ukojoa hapa. Sawa, weka yeye ndani.
Hii ni baada ya maafisa wa idara ya mazingira katika kaunti hiyo kuanzisha msako mkali dhidi ya wanaojihusisha na uchafuzi wa mazingira.
Hii ni Nairobi, hii si kijiji.
Ilikuwa hali ya mguu niponye kwa washukiwa hawa ambao hawakutarajia kwa mkono wa sheria ungewanasa. Wengi wao wakiambulia patupu na kulazimika kuandamana na maafisa hawa wa mazingira.
Wewe uko unakojoa town ovyo ovyo?
Huyu hapa anaonekana kujisaidia katikati mwa barabara bila hata kujali, huku akiwa hajui kinachomsubiri, na alipomaliza shughuli yake alijipata pabaya, huku maafisa hawa wakimkamata.
Hebu nikuulize. Nini? Nataka kurudi kwenda. Unafanya nini hiyo? Mbona unakojoa town?
Wafanyabiashara wenye hulka ya kuyachafua mazingira katikati mwa jiji walijipata pabaya baada ya maafisa hawa kuwalazimu wachuuzi hawa kuyaokota maganda na mazao wanayosemekana kuzoea kuyaangusha bila kujali.
Na tutazidi kutembea tukiuongelesha kila mtu awajibike.
Kulingana na sheria ya kudhibiti maeneo ya umma ya mwaka wa 2021, yeyote atakayekamatwa akienda haja ndogo katikati mwa jiji au kuchafua mahali pa umma huenda akapigwa faini ya shilingi 10,000 ama kupokea kifungo zaidi ya miezi 6.
Wako. Twende. Hatuwezi kuruhusu watu mnakojoa town ovyo ovyo bana.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.
Hatua.